Mimi sina maneno mengi, lakini nimefurahi sana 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 kwa kuona mdogo wangu Shilole anaendelea kupiga hatua katika kujikwamua kiuchumi. Shishi Food ilikuwa Dar es Salaam, leo tupo Dodoma, lakini nimefurahi sana kusikia kwamba inakuja Shishi Food International. Itaenda Rwanda, itaenda Kenya, itaenda Uganda, na mimi nitasimama na wewe Shilole kuhakikisha kwamba unazidi kupiga hatua. Lakini kwa nini nampenda Shilole? Nampenda Shilole kwa sababu ni mwanamke kijana anayepambana, anayethubutu, anayeonyesha kwamba hakuna kigumu endapo utaamua kupambana, endapo utaamua kuwekeza nguvu, akili na mawazo yako katika jambo unaloliamini.
Mimi yangu yatakuwa machache. Kwanza ni hongera sana kwa sababu jambo unalolifanya sio la kawaida. Mimi nimekuwa mmoja wa wateja wako na mimi unafahamu napenda sana kula kwa mabalishe, mamalishe, lakini nikifika Dar es Salaam hata niwe hoteli gani kubwa, hata kuwe na function gani kubwa, nitaagiza, niwe Hyatt Regency, niwe Sea Cliff, niwe hoteli yoyote unayoijua, nitapiga simu nigongee chakula cha Shishi na kipokea pale kwa delivery. Ndio utaratibu, na yeye mwenyewe shahidi. Lakini vile vile hiki kinachofanyika hapa ni matokeo pia. Nakumbuka nikiwa mkuu wa wilaya ya Dodoma alikuja akawa anatafuta eneo na amekuja kulipata kwa hatua hii. Najua ile eneo ambalo ameanza nalo atakuwa baadaye, nadhani mamlaka ya jiji la Dodoma ifanye utaratibu wa kuwapatia maeneo wajasiriamali, lakini pia wafanyabiashara kama hawa.
Lakini nakupongeza sana Shilole kwa jambo hili kubwa na zuri. Tumekuwa tukiona vijana wengi wakati mwingine wanakuwa wanajishughulisha na sanaa kwa maana ya uigizaji, wakati mwingine uimbaji, alafu umri ukishaenda mambo fulani hivi huwezi kufanya, alafu inakuwa mtihani. Lakini nadhani Shilole anaonyesha mfano mzuri kwamba vijana waweze kujishughulisha na mambo mbalimbali, kwa sababu ukiwa kijana unaweza kujaribu mambo mengi, ukaona linalofanya vizuri kwako basi unasonga nalo. Yeye anaendelea na upande wa sanaa, lakini anafanya pia na chakula. Na leo kwa kweli ambao tumeshiriki hapa, ambao hatujawahi kwenda kula huko kwenye Shishi Food, leo kwa kweli tumeona msosi ni wa viwango kabisa, unastahili kupanda ndege huu msosi jamani. Kwa hiyo mashirika ya ndege jamani, akiona mambo fulani hivi anaweza kuingia mkataba na Shishi Food, wakaona namna ambavyo wanaweza kushirikiana naye, lakini vyombo mbalimbali vya usafiri ambavyo vinatoa chakula. Lakini pia niwashukuru sana kwa sababu nimesema anazungumza kwa niaba pia ya wengine ambao hawatapata fursa ya kuzungumza. Niwashukuru sana ambao wamemtia moyo, ambao wako naye, ambao walianza naye na sisi wengine tunaendelea. Asanteni sana kumfikisha Shishi Food hapa. Sitaweza kuwataja wote kwa sababu naogopa wengine nitawasahau, lakini ninawashukuru kwa namna yoyote ile ambayo mmeshiriki. Makampuni mbalimbali leo hapa tumeona Pinetech wako hapa, tunawashukuru na mmefanya jambo zuri sana. Tumeona bidhaa zenu, naambiwa hapa GSM Coconut naambiwa nao wametisha sana. Tunawashukuru kwa sababu mnavyofanya mambo kama haya kwa kweli yanasaidia kuhakikisha kampuni ya dada yetu inaenda vizuri. Na hii ni fursa. Ni fursa kwa maana ipi? Wapo watu wanaajiriwa hapa Dodoma, wengine ni wa hapa Dodoma, wengine wanatoka sehemu nyingine. Lakini Shilole sasa sio tu msanii, lakini ni mtu ambaye anaajiri watu wengine. Na sisi vijana tujifunze, vijana, wazee, ukiona mtu anafanya vizuri basi nenda naye, msapoti, usimkatishe tamaa.